Vyetu, sawa eh? Sasa mimi niseme, tunawapenda sana, tutawatumikieni kwa moyo wote. Yaani imani huzaa imani. Ndugu zangu, naomba niseme hivi, ninawapenda sana na Mungu awabariki. Evaristo hawezi kupiga magoti kwa sababu mimi ni mwanamke, lazima niwashukuru ndugu zangu, nipige magoti kwa niaba ya viongozi wangu wote wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mmetuheshimisha sana.
Siku zile nilisema kwamba wapo tisa, lakini tunahitaji mmoja, wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Leo tumempata mmoja ambaye ameenda kuchukua fomu ya serikali na sasa tunampeleka pale halmashauri ili akaidhinishe, na kama tuko tayari kusapoti basi nafasi ndizo hizo. Ninawashukuruni sana.
Alikeni kwa ajili ya kunisindikiza mgombea wa Chama cha Mapinduzi kupitia ngazi ya udiwani kata ya Igwachanya kwenda kuchukua fomu. Ninawashukuruni sana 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 sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Evaristo Eli Ng'ande, ni mgombea wa udiwani kata ya Igwachanya. Na kwa nini nimesukumwa au nimewiwa na kugombea udiwani kata ya Igwachanya? Na mambo kama mawili tu. Jambo langu la kwanza ni kusukuma au kuweza kusimamia maendeleo ya kata ya Igwachanya kwa ujumla, hususan sehemu ya miundombinu ya barabara, elimu, sekta za afya na mengineyo, yale ambayo yatatakiwa au itabidi kuyafanya ndani ya kata ya Igwachanya. Nitakwenda kuyafanya hayo kwa uaminifu mkubwa. Kwanza nimepokea vizuri, nimejisikia faraja kubwa sana na ninawaahidi sitaweza kuwaangusha. Na kwa nini wana Igwachanya wamejitokeza kwa wingi? Ni kwa sababu ni wana kiu ya maendeleo ndani ya kata yao ya Igwachanya. Na hivyo tukisaidiana mimi na diwani wa viti maalum, ndugu yangu, rafiki yangu, nimesoma naye, nimeishi naye vizuri, anaitwa Vumilia Edward Kilamlya, tukishirikiana maendeleo yatakwenda vizuri sana.
Kwa majina naitwa Andreas Agustino Mwalongo. Mimi ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Igwachanya. Nadhani kwa wagombea wa diwani ambaye anatarajiwa kwenda kukimbiza bendera ya Chama cha Mapinduzi, ambalo inabidi aje ashughulikie. Jambo la kwanza ni kurudisha demokrasia. Naona kama demokrasia ilikuwa imepotea, yaani ushirikishwaji wa wananchi kwa mambo mengi. Alafu pili ni kushirikiana na wananchi katika utekelezaji wa miradi.
Changamoto nyingine za kijamii za kawaida?
Changamoto kwa hapa kwenye mji hatuna barabara za mtaa.
Changamoto zilizopo kwenye kijiji chetu ambacho tulitamani kama wananchi kutendewa. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya maji. Lakini changamoto ya pili, hiki kijiji cha Igwachanya au kitongoji cha Igwachanya hatuna hospitali. Kwa tunapokuwa tunaumwa tunaenda kwenye vijiji vya jirani au kata za nani vitongoji vya jirani ili tukatibiwa.